Sasa tusonge mbele ambapo chama cha hospitali binafsi za vijijini nchini Kenya ambacho ni Rupha kimetoa notisi ya mgomo ya siku 14 kwa mamlaka ya afya ya jamii SHA kikilalamikia kushindwa kulipa deni la shilingi bilioni 76. Mwenyekiti Brian Lishega alisema kwamba deni hilo limezidisha matatizo ya hospitali na kuacha hospitali hizo bila dawa, wafanyikazi na mtiririko wa fedha. Wamebainisha kuwa nusu ya madai kutoka hospitali za viwango vya pili hadi nne havijalipwa huku malipo ya baadhi ya upasuaji yakiwa chini ya asilimia 10 tu. Rupha imeonya kuwa iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa, upatikanaji wa huduma za afya basi utaporomoka.